Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Eunice Njau. Nimekuja tena na kipindi kizuri cha mawasiliano katika ndoa Part 3. Karibu sana na Mungu akubariki. Eunice Ministry. Amen. Kama nilivyokuambia mpendwa, kwamba tunarudi tena na part 3 yetu ya Eunice Ministry, kwamba tunaenda kuongelea mawasiliano. Nitamkaribisha mme wangu ili aendelee. Karibu sana baba.
Asante sana. Shalom, shalom. Ni kweli issue hii ya communication katika marriage ni issue nzuri ambayo kwa sasa nina nafasi ya kumuuliza mpenzi wangu, mke wangu swali.
Amen.
Naomba tu nimuulize. Nakuuliza swali moja nzuri. Je, nyinyi kwa kuwa nyinyi mko katika sehemu ya kupenda kupendwa, mnapenda mpendwe namna gani na kwa njia gani? Hebu tueleze ili tuweze kufurahi na tuweze kujua jinsi ya kuwapenda.
Amen.
Karibu sana.
Amen, amen. Nashukuru sana kwa ajili ya swali lako nzuri kabisa. Naomba mimi nijibu hilo swali. Wanawake tulio wengi tunapenda kupendwa na waume zetu. Tunapenda kupendwa kwa aina gani au kupendwa kwa kiasi gani? Wanawake tulio wengi tunapenda waume zetu kila dakika watuambie ninakupenda. Kwa maneno kwanza, akwambie ninakupenda. Na anapokuambia nakupenda idhihirike kwenye matendo. Sio akwambie tu nakupenda alafu haionekani, matendo hayapo. Inatakiwa akwambie nakupenda alafu matendo pia yaonyeshe ni kweli huyu baba ananipenda. Yaani ni feel ndani yangu. Anapokutamkia mume wako kila dakika nakupenda, unajisikia raha, unajisikia kuwa na amani. Alafu labda mmetoka, labda mmeenda kuna family, extended family, labda mmefika nyumbani kwao, mlishafunga ndoa yenu, mlishaka pamoja, mmefika nyumbani kwao, anaenda anakutambulisha hata kwa ndugu wakiwepo wale mabinamu, wapo mashangazi, anasema huyu ndiye mke wangu, unasikia kabisa hapa ninatambulika. Yaani unajisikia raha sana. Mmeenda kwenye huduma, mmefika pale kwenye huduma, labda mmetoka nje, mmealikwa mahali, anakutambulisha, unajisikia vizuri, unasikia hapa kweli mimi ninapendwa, unasikia amani. Nadhani wanawake wengi tutakubaliana na hili, tunapenda sana ile kila dakika mwanaume maneno na kupenda yasiishe mdomoni mwake. Akitoka huko nje, labda hana fedha nyingi au labda hana kitu kikubwa cha kuleta, akuletee hata angalau kazawadi. Akija na kazawadi hata kadogo, hata kama ingekuwa ni pipi kijiti, aje nayo chumbani, akwambie mke wangu, nilikuletea zawadi hii. Amen. Tumefanya kwa vitendo. Kwa kweli hii tunapenda sana hivi vitu. Kama mume wako amekuletea angalau hata pipi tu, au amekutoa out, amekupeleka mahali, mmeenda mmekata kwenye jiwe, yani unajisikia vizuri. Hata unapotembea na mume wako hivi barabarani unajisikia raha, mimi napendwa, yani unajisikia tu vizuri. Kwa sisi wanawake wengi tunapenda hivyo. Ukisikia mwanaume wako anakuambia mara kwa mara nakupenda, anakuletea vizawadi, anakufanyia matendo mazuri, matendo ya ukarimu, na wewe hutashindwa kumfanyia mazuri, hutashindwa kumheshimu mume wako, kwa sababu yeye ameshafungua moyo wake na wewe umemimina moyo wako kwake. Yaani unasikia kabisa ni mimi ndo mwanamke katika huu mtaa, kwa sababu mume wangu ananipenda. Amen.
Aise, nashukuru sana kwa kweli, umejibu swali hilo kwa upana na kwa kuonyesha hisia.
Amen.
Umeonyesha hisia sana.
Amen.
Nashukuru sana kwa kudhihirisha kwamba kweli kumbe upendo ni maneno na matendo, na upendo pia ni sehemu ya kufanya ndoa iwe imara. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sehemu hiyo ya hilo swali, lakini kipindi hiki tunaendelea sasa na swala la communication au mawasiliano, nafasi ya tatu.
Amen.
Nafasi ya tatu, tunaingia kwenye nafasi ya tatu ambayo nitaizungumzia na mke wangu pia ataizungumzia. Kuna kitu kinaitwa matendo ya ukarimu. Yanaanzia pale nafasi ya pili ilipoishia, kwamba baada ya yale mazungumzo ya pili kuna matendo ya ukarimu ambayo mwenzako anatakiwa kuona unamfanyia ili aone sehemu yake ndani yako iko namna gani.
Amen.
Kwa mfano, unaweza ukamsaidia katika eneo la majukumu yake. Unaweza akawa anapika, ukaingia jikoni, wewe ni baba, mke wako anapika, ukamsaidia kukatakata nyanya, ukamsaidia kukwangua karoti, Kwambia mama, mimi tuko na wewe, ukamsaidia hata kuchota maji kuweka hapo. Kama anafua, unaweza ukaenda ukamsaidia katika eneo fulani, ukamchotea maji, labda ukamsaidia hata kufua, labda ukamsaidia katika jukumu fulani. Hayo yanaitwa matendo ya ukarimu ambayo yanaasha au yanaandaa communication ya tatu ambayo tutaizungumzia. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa kwamba mazungumzo ya nafasi ya tatu au part 3 yanaanza na matendo ya ukarimu. Bila matendo ya ukarimu, yale communication ya nafasi ya tatu hayana nguvu, hayana uhakika, hayana usalama, hayana ukweli, yanakuwa ni feki. Naomba mke wangu aongeze kitu katika hilo.
Amen. Ni kweli kabisa, inahitajika matendo ya ukarimu kwa baba amfanyie mke wake na kwa mke amfanyie mme wake. Ni kitu kizuri sana. Kwa mfano, labda kwa mme wangu naweza nikawa siku hiyo amerudi, kama vile tulivyosema mara ya kwanza, nimemvua vizuri koti lake, nimemfungua viatu, nimemvua pale, nimemwambia karibu, pole mme wangu. Alafu nimetoka hapo, kuna kitu nimenunua nimeficha chumbani, namwambia baba, kuna zawadi yako. Anajisikia akiwa relaxed. Siku hiyo ninampa kiboksa chake pale, namwambia baba, nimekuletea boksa au nimekuletea vesti singlet au nimekuletea soda, nimekununulia zawadi kidogo tu, sio lazima utumie hela kubwa sana. Ukifanya hayo matendo yana nguvu sana. Labda yuko pale sebleni anasoma neno, anataka kuwa na mtu amsikilize. Kuna maneno anasikia ya hekima, anataka kuelezea mtu, lakini wewe uko bize sana. Unaweza ukacreate nafasi yako ukaenda pale ukamsikiliza, labda kuna maneno anataka kukuelekeza ukasikiliza. Pia hayo ni matendo ya ukarimu, ni matendo kabisa ya ukarimu, unatakiwa uende pale. Au labda kunahitajika ada ya watoto. Tunajua nafasi za baba. Baba ndo anayesimamia majukumu hayo, lakini wewe kama mama labda umekopa labda vikoba, au wewe una hela yako umejifichia, maana sisi wanawake tunajua sana kuficha hela zetu. Wewe usikubali kwamba hela yako iwe ni hela yako, hiyo hela iwe ni ya familia. Kwa hiyo ni matendo ya ukarimu. Labda unaona ana stress, unamuuliza baba, kuna stress ya nini? Anakuelezea, unajua fulani hatujamlipia ada. Unamwambia baba, wewe relax, kuna kihela ninacho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo pia ni matendo ya ukarimu.
Amin. Amin.
Na hayo matendo ya ukarimu ni matendo mazuri sana na yanasimamisha ndoa. Lakini haitakiwi kutoka upande mmoja tu. Sio kwamba baba anifanyie tu matendo ya ukarimu niwe kama mimi ndo nabeba kila kitu, yani anataka yeye, yani mimi nataka yeye ndo anifanyie tu mazuri, lakini mimi nisimfanyie. Hata yeye anahitaji kufanyiwa mazuri, yeye anahitaji kurelax. Kwa mfano matendo mengine ya ukarimu, labda mpo pale mmefika chumbani, unaenda una masaji na mafuta hata ya nazi tu, sio lazima ukanunue mafuta ya bei ghali. Una masaji vizuri, unamkanda kanda, anasikia akiwa relax, anajisikia vizuri. Kwao ni vizuri sana kuwa na matendo ya ukarimu katika ndoa zetu. Amen.
Nikiongeza kidogo, nashukuru sana, ni kweli matendo ya ukarimu sio lazima kutoa kitu.
Amen.
Wakati mwingine labda mimi nimefika nyumbani, napenda mazoezi jioni, wakati naenda kukimbia hapo uwanjani hapo jirani, nataka mke wangu hata kama hatakimbia aandamane na mimi, aketi pale pembeni, ninapokimbia turudi pamoja. Hayo ni matendo ya ukarimu, yanaondoa stress za siku nzima na changamoto ambazo umepitia.
Yes.
Na matendo yale ya ukarimu yanafanya au yanaandaa mazingira ya mawasiliano ya mwisho, yanaingiza mtu kwenye mawasiliano ya mwisho akiwa tayari amebeba moyo wa mwenzake. Ni muhimu sana. Na sasa tunaingia katika communication ya sehemu hiyo ya tatu ambayo inazungumzia kuhusu mambo ya chumbani.
Amen.
Hayo ni mambo ya ndani au ni wizara ya mambo ya ndani.
Amen.
Na tunapozungumzia hayo sasa, nataka kusema kwamba hayo yametanguliwa na matendo ya ukarimu. Kwa hivyo ni muhimu kuelewa hayo.
Amen.
Yanapotanguliwa matendo ya ukarimu, kwa hivyo yanakuwa yameandaliwa, yanakuwa tayari yameshajiandaa, yameshaandaliwa na yako tayari kuendelea.
Amen.
Naomba utueleze hayo yanakuwaje, wewe unajua zaidi.
Sasa mimi sielewi. Unajua zaidi? Tueleze kidogo.
Mimi nadhani baba unaelewa sana kuliko mimi, lakini kama umenipa hiyo heshima na hiyo nafasi nafurahi sana.
Tueleze kidogo, tueleze kidogo.
Asante kwa upendo wako. Mungu akubariki sana. Kwenye communication hiyo ya tatu, maana tuko kwenye communication part 3, yani umeshafanyiwa matendo ya ukarimu. Sasa mnafika kwenye eneo la chumbani, mnaenda kuusonga ugali wa chumbani, mnaenda kufanya mambo yenu. Kwa huku nje umeshajiandaa, uko relaxed, hauna mawazo tena kwamba mimi leo kanifanyia hivi, kwa hiyo umefura. Hapana, una moyo ambao umefunguka. Kwa hiyo mtafanya mambo yenu kwa moyo ambao umefunguka kabisa. Baba, au unadanganya? Naomba uelezee kidogo, kama wanaume tukiwafanyia matendo mazuri, ukiwa umerelax mawazo yako, tukifika kule bedroom inakuwaje?
Swali ngumu na swali nzuri. Tukifika kule ugali utaiva vizuri, ugali kachumbani ukakeki utaliwa na itakuwa ni baraka na amani, na Mungu atakuwa shabiki mzuri, kwa sababu Mungu anapenda hilo.
Amen.
Mungu anaheshimu sana jambo hilo katika ndoa, na ni sehemu ya baraka kwa Mungu. Kwa hivyo unapofika hapo, kila jambo limekaa vizuri, hakuna stresi, kile kinachohitajika kitatimia, na kila mtu ataridhika na atatoka akiwa na furaha na amani, na ndoa itakuwa imegundishwa, imeunganishwa, imegundishwa ikawa kitu kimoja ambacho kimedhibitika mbele za watu na mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Na hii inafanya hata huko nje basi mambo yaende vizuri, kama ni katika huduma, kama ni katika majukumu, yani yote yanaenda sawa, kwa sababu tayari mliweza kupika ugali vizuri, mliweza kula kakeki salama.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kweli ninathibitisha kama matendo ya ukarimu yalianza vizuri, kule ndani mambo yanakaa sawa.
Amen.
Hakuna mambo ya kusema nimechoka, hakuna mambo ya kusema mimi naumwa, yaani mambo yanakaa vizuri.
Amen. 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 Kwa hiyo kama alivyosema baba, ni kweli, mkiwa mmerelax ugali unaiva vizuri wa chumbani. Hata kwa sisi wanawake tukifanyiwa mambo mazuri, vitu vinakuwa vizuri. Utajikuta unafurahia lile tendo ambalo Mungu aliweka. Tendo la ndoa mtalifurahia kama mke na mme, na mtakuwa na amani, mtasonga ugali ulioiva vizuri, au kama baba alivyosema, keki yenu itakuwa imepikwa ikaiva vizuri na itakuwa tamu vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, nimefurahi sana baba kwa ujio wako. Asante kwa kukubali wito. Mungu akubariki sana. Unaonyesha matendo ya ukarimu mazuri. Mungu akubariki sana. Kwa kweli tuna furaha sana kuwa pamoja nanyi wapendwa, na kuendeleza kipindi hiki, na kitaendelea kabisa, na Mungu atawabariki sana. Mungu awabariki, tutaendelea kuwa pamoja. Shalom, shalom.
Tunawapenda.
Amen. Asante sana.